Julieta mpenzi wangu, nimekuleta hapa nyumbani kwa mara ya kwanza leo upaone na upajue. Unajua Juli, tangu tuanze mahusiano mimi na wewe, sijawahi kukuleta Goligota. Leo nimekukaribisha uje ule raha za dunia.
Kimega, nimeamini unanipenda kwa dhati. Yaani umenileta hadi nyumbani kwako. Wewe ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Lakini Kimega, hebu nithibitishie, kweli hauna mwanamke mwingine wewe?
Juli kipenzi changu, mimi mwanamke mwingine kwa nini? Hivi kwa mwanamke mrembo kama wewe naweza kuanza kujihangaisha hangaisha na wanawake wa Dar es Salaam wanaojichubua na mikorogo?
Kimega mpenzi wangu, leo nakufanyia surprise. Nakuja nyumbani kwako bila kukupigia simu. Mambo ya mshtukizo hayo. Najua leo utakuwa amazing kuniona lazizi wangu.
Wewe nani unagonga muda huu unapiga makelele hivyo? Unagonga kama unadai kodi.
Ni mimi Maimuna.
Ah, kumbe ni Maimuna. Nisubiri nakuja hapo hapo. Nisubiri. Julieta kipenzi, huyu dada anaitwa Maimuna, ni mkusanyaji wa hela za takataka.
Oh!
Ebu ngoja nimsikilize, si unajua wito wa serikali ni muhimu kusikiliza na kuitikia. Acha, kila kitu kimeharibika. Yaani ninavyokwambia na wewe leo magari yamegongana na trafiki hakuna wala vipimo wala breakdown. Eshe, unamaanisha nini pacha? Hapo nje magari yamegongana. Ninavyokwambia nilikuwa ndani na mwanamke mwingine, alafu Maimuna amekuja amegonga. Yaani yuko mlangoni muda huu ninavyoongea na wewe. Eshe pacha, umeona sasa madhara ya kupenda malaya. Wanawake wako wote leo wamekutana, sasa tutafanya nini? Pacha, mimi nina idea. Nina idea, yani wewe toka kwa Maimuna, na ukifika kwa Maimuna wewe jifanye kama mimi. Yeye hatoweza kututofautisha, atajua tu ni Kimega amefika. Utaongea naye kwa mahaba na utamwambia leo ndani kuna mgeni, kwa hiyo afanye kuja wakati mwingine. Eshe, lakini wewe Kimega, wewe unashindwa kutulia na mwanamke mmoja. Unashindwa kutulia na mwanamke mmoja. Eshe, leo nakusaidia kwa mara ya mwisho Kimega. Yaani ikitokea umeleta tena mambo yako ya kimaraya ya kipumbavu pumbavu, mimi simo, simo nakwambia. Watu watauana hapa na wala sintashiriki ushahidi. Eshe, ndiyo Maimuna kipenzi. Karibu nyumbani. Mbona umekuja bila kunipigia simu wala taarifa yoyote?
Kimega, kwani kuna tatizo gani ikitokea mimi nakuja nyumbani kwako? Unataka nikupigie simu kwa nini? Haujiamini au?
Eshe, najiamini, lakini leo kwa bahati mbaya Maimuna amekuja mama yetu mkubwa pamoja na baba mkubwa na shangazi wakiwa wameambatana na mjomba. Hivyo ndani kuna kikao kikubwa sana cha familia, na kwa heshima ya kijijini kwetu siwezi kukupeleka pale wewe, itakuwa ni madharau.
Jamani, kumbe haunipendi Kimega. Sasa kuna tatizo gani kama utaenda tu kunitambulisha na uambie huyu ndio mkwe wenu?
Ah, Maimuna, sisi mila na desturi zetu ni kwamba haturuhusiwi kuwa na mwanamke hadi tumchumbie. Yaani huruhusiwi kuwa na mwanamke kimahusiano hadi uhakikishe wazazi wake na wazazi wako wanajuana. Sasa mimi nitafanyaje hilo? Utaniharibia Maimuna, huko kijijini nitaenda kusemwa vibaya. Wewe nenda, mimi nitakuja tunapokutana kila siku.
Sawa, mimi nakwenda Kimega, lakini hakikisha leo tunaonana, maana Nina shida ya kuzungumza na wewe. Utamsalimia kaka yako. Mbona umechelewa Kimega? Mmeshamalizana na huyo mtu wa takataka?
Hapana, tumeshindwana. Huyu mkusanya ushuru ni mpumbavu sana. Yaani yeye anaona mimi kama mjinga. Unakujaje kukusanya ushuru wa serikali hujabeba risiti wala mashine ya kutoa risiti ya kuonyesha maelezo mtu amelipaje na anakatwaje kodi na tozo? Nimemtimua, ameondoka zake kufuata risiti. Akipata risiti atakuja hapa, ndio tutakaa tena kujadili.
Sawa, hata hivyo mimi naondoka, maana nimekaa kwa muda mrefu na nimechoka sana.
Sasa na wewe kipenzi, unawezaje kuishia sebuleni hapa kwenye sofa? Mambo ya kuagana kama hivyo tunaagana vizuri tukiwa chumbani. Alafu si unakumbuka nilikwambia nina kazawadi kako? Inabidi twende magetoni ukakachukue. Acha mambo yako ya Kiswahili bwana. Hayo mambo ya Waswahili. Mambo ya Kizungu unaelewa kitu kabla mwenzako hajasema.
Hapana Kimega, mimi leo sikuja kwa mambo hayo. Nimekuja tupige tu story.
Yani kumbe wewe ni mjinga kwelikweli. Mambo ya stori hapa yanakujaje? Hapa kijiweni? Hapa ni mwendo wa show, stori nyumbani kwenu. Sasa nakwambiaje, kama hutaki kunipa gemu ni bora mimi na wewe tuachane. Mapenzi ya urafiki na stori mimi naona kwangu hayana afya.
Nimegundua kitu. Hukuwa na mapenzi ya kweli. Wewe ulikuwa unanitamani tu na ndiyo maana una haraka ya kufanya mapenzi na mimi.
Yaani wewe nilikuwa na kuona ni mtu mwenye akili kwelikweli, lakini kumbe nimekaa hapa naongea na mtu asiyejielewa. Hivi wewe aliyekwambia siku hizi kuna mambo ya kupendana ni nani? Mimi nimekutumia 50,000 yangu kwa maana hapo 10,000 ni nauli, 40,000 tunamalizana kwa show.